Nataka kuhimiza hiyo ilikuwa pilot project. Pilot project ni pale unataka kufanya majaribio uone kama going forward utaweza kutumia hiyo method pengine kufanya kazi. Sasa hiyo kazi ya chakula tulifanya through automation. Mnajua tulipoingia kwa hii serikali maneno mingi ilikuwa inafanyika through manual, lakini tulipoingia tukaanza automation, kama parking, kama soko, yote tunalipia kwa simu na automation. In other words, tunasema saa hii Murang'a tuko over 80% automation, na kama unataka kununua kitu ama kufanya kitu unaweza fanyia at the comfort of your house. Kwa hivyo tukaona last year and last year but one tulikuwa tunapeana chakula, tulikuwa tunaenda kwa uwanja, tunaenda na lori, watu wanakuja tunawapea chakula. Sasa tukajiuliza kama hii maneno ingine tumesucceed kupeana huduma through automation, hata hii ya chakula tunaweza. Tuko na kijana mmoja ambaye amefanya software engineering, tukamwambia atengeneze hiyo system. Sasa alipomaliza hiyo system, tukaona tufanye pilot, and this is why tukachagua duka nane kila ward in the whole county. Sasa mwenye depot alikuwa anatupatia chakula, alikuwa anatuma chakula kwa hizo 8 depots for every ward. Tuko na ward 35. So huyu akitumana huko, wale wenye hiyo maduka walikuwa wanatumia through the system nambari ya gari na nambari ya telephone number ya driver. Halafu akipata hiyo chakula through the system anaitikia ame receive this number of goods. Kutoka hapo wale wenye kufaidika 135 families or households walikuwa wanapata SMS voucher codes through their phones. Sasa na walikuwa hiyo voucher code ilikuwa clear wataenda kwa duka gani. Sasa kuingia kwa hiyo duka, hiyo mwenye duka alikuwa ana redeem hizo anawapatia hiyo bidhaa kama hiyo unga tulikuwa tunawapatia, then hiyo message inakuwa cancelled. Na sisi kutoka huko kwa county government tulikuwa tuna monitor every level kutoka depot kwenda kwa duka zile tumechagua, kwenda kwa wananchi until the food is done. So number one, pengine nasema hiyo ilikuwa pilot project, and that is why hatukuifanya kwa njia kubwa sana, because unapofanya pilot project huwezi kuja na kwa nguvu sana because unaweza potea pesa na hujui kama itafaulu. Lakini sasa kama tumeona imefaulu, inaonekana going forward hata ile mahindi tunapeana kwa wakulima, mahindi na fertilizer, na tulikuwa tunapeleka kwenye polling stations, kwenye primary school. Going forward tutaanza kupeana through that automation. Number one, through that automation it is cost effective because sisi kama county hatutakuwa tunatumia pesa ya petrol ya kupeleka hiyo bidhaa kwa hizo primary school ama kwa hizo polling station. Wananchi wenyewe hawatakuwa naenda kusukumana wakichukua hiyo bidhaa, hiyo chakula ama hiyo fertilizer. Hawataenda kuchukua kwa maduka at their own convenience.
Mkazi wa hapa Kambirwa, pia mi ni farmer na this sikukuu governor surprised us na sikukuu alipatia unga ya Kafagara, which was very nice. Alitumianga message na ilikuwa very accommodative to everyone, juu sasa hakukuwa na ile mashindano, watu wakienda kwa uwanja wanashindananga, na tulifurahia sana. To the next sikukuu tunaomba tuongezee kaunga na atumie the same same method, na alitupatia Raha Premium, which was Kafagara.
Ama hata mafuta.
Hata mafuta anaweza tuongezea, hata kanyama akiona anaweza bado tuongeza.
So wewe unashukuru hiyo unga mlipewa?
Asante. Mi nashukuru hiyo unga alitupea, si kila mtu angetupatia, ni yeye tu alitukumbuka akatupatia.
Hapa maneno ya Murang'a County. Jana nimeulizwa swali ya kwamba kama maneno ya unga, naweza sema tulipokea unga na ilikuwa bei mzuri, ilikuwa poa. Leo tumeamkia kukula pancake na haikuwa mbaya, tunashukuru sana.